Umejilalia, kazi kujishikashika minywele yako kama mwenda wazimu. Mimi nataka mtoto. Mwanaume gani usiokosa kunipa mimi mtoto? Eh? Hata na mimi niteme teme mate kama wenzangu, kama marafiki zangu. Mimi roho inaniuma. Kwa nini wewe huwezi kunipa mimi mimba? Eh? Kwa nini? Wewe sio mwanaume kweli? Eh? Mimi naongea na mimi nataka talaka yangu, nataka talaka yangu. Umenisikia Chagama?
Mke wangu, naomba nisikize nikwambie. Hii ni mipango ya Mungu. Unaweza kukuta tatizo lipo kwangu wala halipo kwako. Tatizo lipo kwa Mungu, bado hajapanga tuwe na mtoto mimi na wewe. Alafu unavyoongea hivyo kwa nguvu, unaweza ukawa unaifurahisha nafsi yako wewe, lakini tuangalie nafsi za majirani. Je, wao wanaridhika na kelele zetu? Mimi nafikiri tulale tupumzike. Huu ni usiku mkubwa, usipayuke, tutaongea kesho.
Yaani nimechoka na hayo maneno yako matamu. Kila siku lazima uniambie maneno yako hayo matamu. Oh, tuvute subira. Hizo subira tumekaa miaka 3. Mbona hatujaona hata mimi unipe mimba niteme mate? Kama wewe unamwamini huyo Mungu. Mimi wa Mungu simuoni kwani? Kama imani nilizokupa wewe miaka 3 yote na kuvumilia wewe. Eh? Wewe una matatizo, mimi nipe talaka yangu. Eh, haiwezekani unipi mimba. Kwa nini? Mbona wanawake wengine wote wana mimba? Eh? Hawana wanaume?
Mke wangu.
Hey. Mimi sitaki, nishachoka kukuvumilia. Nilipokuvumilia kunatosha, nataka talaka yangu.
Sasa hapo utakuwa unaniforce ninunue mimba nikuletee. Kwa hiyo wewe unaamini kwamba mimi ndo nina tatizo?
Yaani wewe ndo asilimia 100 wewe una tatizo. Eh?
Sawa. Talaka yako umeipata. Tuma salamu kwa watu watatu.
Na wa kwanza ukiwepo wewe mwenyewe. Niandikie tena, nataka haraka. Yaani wewe unalala kwa amani kabisa. Yaani nakuvumilia sana. Yaani ukilala unaukuluza. Baraka nishike tu nywele, ninasho hapa. Nimechoka. Nipe talaka yangu niondoke. Ulale kwa raha mustarehe. Shoga yangu, lile jambo letu nililokuambia nishalikamilisha. Yule bwana kashanipa talaka na hapa naondoka. Yaani hapa nilipo naondoka kwa mama yangu. Nimemsumbua, unajua nimemsumbua mpaka kanipa mwenyewe talaka. Huku ananipa talaka, huku ananibembeleza, ananiendoendo, nikamwambia ah, sitaki, nishakuchoka. Hivyo kaniandikia na talaka yangu ipo kwenye begi.
Unajua kuna wakati najiuliza aliyesema hakuna siri ya watu wawili alichunguza au hakuchunguza kwa makini? Hakuchunguza watu wote, kwa sababu hata mimi na wewe ni wawili, lakini wote tumeweza kuitunza siri. Hebu fanya hivi, wewe unakaba, una kitu sana mpenzi wangu. Kikubwa ninachokuomba, endelea kuitunza hii siri, iwe hivi hivi.
Sawa, nimekuelewa. Lakini sasa ujitahidi wewe unaleta huduma kama ulivyokuwa unaniletea kipindi nipo mjamzito. Lakini sasa hivi izidi. Si unajua tupo wawili. Maana una matumbo mawili sasa.
Siwezi nikasahau majukumu yangu kwa sababu iko ni kiumbe changu, lakini hala hala asijue mke wangu. Wewe ndio msiri wangu.
Sawa, nitafanya hivyo. Lakini sasa nakusii huo unatuletea huduma kwa wakati. Usipoleta huduma kwa wakati, ili jambo nitafikishia mkeo na atajua kijiji kizima kama mimi na mtoto wako.
Usijali mpenzi wangu, nakupenda sana. Kwa hiyo usijali kabisa mpenzi wangu. Shirei.
Sasa shoga yangu, mbona upo hivyo? Yaani naongea naye ila upo sawa.
Amna shoga yangu. Yaani hapa nilikuwa nafikiria jinsi gani cha kukushauri. Lakini kwa kuwa mwenyewe ushaamua, basi hamna shida.
Sawa shoga yangu, mimi nakuamini. Yaani wewe ndo nakutegemea, afu shoga yangu mkubwa naye kupenda. Sawa? Mimi sipendi uwe hivyo bwana.
Ah, usijali.
Haya, nisindikize. Tutawasiliana huko kwenye simu, si unajua tena. Twende bwana. Habari kakaangu.
Salama dada, mbona umekuja mapema una begi? Hafu hujatoa taarifa angalau nikuchinjie kuku uje unafika kwenye supu. Shida nini?
Hamna kitu kakaangu.
Sasa jua hili kali, saa hivi sijazoea kukuona namna hiyo. Shida nini?
Hamna shida kakaangu, mimi nipo sawa tu. Sawa. Tutaongea baadaye sawa.
Saa hizi amepatwa na nini dadangu? Na begi itakuwa kuna tatizo.
Chagama mpenzi wangu, nimekukatalia mara ngapi habari za kukutana huko porini? Eh?
Shilei, kama nilivyokuambia, sasa hivi bado mapema, hivyo natamani hata kuonana kwetu kuendelee kuwa huku huku kwa muda huu. Itakapofikia basi tutakuwa pamoja na utakuwa ukija nyumbani, lakini unavyolazimisha unakuwa na mimi unanitoa katika malengo. Unajua nina malengo sana na wewe, kwa hiyo natamani unisikilize. Mimi nina maana yangu,
Yaani tangu siku ile nilivyokuja nyumbani kwako nakazana hivi mapema mapema. Kwa hiyo ina maana wewe hauna nia na mimi, si ndio? Kwa hiyo ina maana siku hata kama ukitaka kuja kumuona mtoto wako nikuletee kumapolini.
sina maana hiyo.
Kumbe.
Mimi nafikiri tuachane kwa sasa. Nitakaa chini nitalifikiria, alafu nitakujibu. Usiwe na wasiwasi, wewe ni mpenzi wangu. Tuma salamu kwa watu watatu. Tuma salamu kwa watu watatu. Na kazia.
Udugu wangu, yani siamini hata nilichokiona leo kwa macho yangu. Yaani ukisikia mkosi ndo huu. Rafiki yako pete na kidole. Nimemkuta na mume wako na nahisi ndiyo chanzo cha kuvunjika kwa ndoa yako. Shoga, kuwa makini.
Huyu unamzungumzia ni huyu shoga yetu au ni yupi?
Hivi mimi nishaye kutoka huko nikakufuata wewe, nikakuongopea au nikakwambia umbea wote? Yaani mimi nimekuja kukwambia kwa sababu nakupenda udugu wangu, kuwa makini.
Shoga yangu, asante sana kwa kuniambia. Yaani atanitambua. Naenda namwambia matatizo yangu, kumbe nyuma. Yaani hata siamini. Hatanitambua. Asante sana shoga yangu.
Yaani nimeamini kikulacho kinguoni mwako. Basi baadaye mimi naenda zangu hapo mara moja.
Dada, sawa, nimekuelewa, lakini umekosea. Unadaije talaka? Eh? Kosa tu kukosa mtoto unadai talaka. Kumbuka, Mungu ndo anayeweza kumpa mtoto mwanadamu. Wakati wa Mungu haujafika. Na kumbuka, shemeji ndo amesimamia mazishi ya mama. Unachukuaje maamuzi hayo? Haraka haraka haina baraka. Na subira yavuta heri dada. Ungesubiri wakati wa Mungu ukifika dada, ungepata mtoto.
Yaani wewe kaka unasema tu. Mimi mwenyewe mume wangu namjua. Nimekaa naye zaidi ya miaka 3, namjua mimi mwenyewe mume wangu. Na ndio maana kaka unavyonilaumu kwamba eti sijui nimevai mapema, sijui nimefanyaje, mimi mwenyewe ndo namjua. Na mpaka inafika toni nataka talaka yangu. Nishamvumilia, nimechoka. Nimechoka kabisa, na ndio maana nikamwambia nipe talaka yangu nirudi nyumbani. Alafu unavyosema eti nyumbani sijui maisha yetu magumu, nimekulia hapa pa kipindi mdogo mpaka naolewa. Leo hii yanishinda ya maisha. Kakaangu hapo usiseme tena, unazidi kunikwaza. Naomba tu niache.
Dada, angalia maisha hapa nyumbani, tunategemea kilimo. Unakuja sasa kuanza kulima.
We kaka, wewe unasema tu umjui shemeji yako, mimi ndo namjua. We niache.
Dada, dada. Hicho ndicho kilichomkuta dada yangu mpaka unamuona katika hali hii.
Kwanza pole sana jirani. Alafu hapa nyumbani kwenu mimi nimekuwa nikihudhuria sana, lakini nikija na kukuta wewe na muda mwingine namkuta dada yako. Nataka kujua tu jirani, Hivi hakuna ndugu yoyote ambaye... Hebu subiri kwanza. Ngoja kwanza utanichanganya. Umenielewa? Hamna ndugu yoyote ambaye mpo naye?
Ndugu?
Mwanangu,
Be mama.
niangalie ni mama yenu hali yangu nilivyo sasa.
Mama, kaka yupo hapa. Ndio tunakuona mama.
Mwanangu, unajua mwanangu, mama yenu mdogo, mimi na mama yenu mdogo hatuelewani, na chanzo kikubwa cha ugomvi wetu ni mali ambazo tuliachiwa na wazazi wetu. Mimi nilipewa kikubwa, yeye mdogo wangu alipewa kidogo. Ndio sababu ya tofauti zetu mimi na mama yenu mdogo. Lakini wanangu, likitokea lolote lile, niwe hai nimekufa, yeye ndo akumkimbilia.
Msimuache wala msimdharau. Msiingize tofauti zangu mimi na mama yenu mdogo kwenu wanangu. Msimuache mama yenu, msimdharau. Yeye ndio wa kwanza kumkimbilia kwenye tatizo lolote lile. Sawa wanangu?
Sawa mama, usijikatie tamaa. Utapona mamangu.
Mama, hutaki kusema hivyo. Wewe sio Mungu. Afu kuugua sio kufa. Mbona mjomba aliugua akapona akufa?
Ndio. Kaka, ongea na mama. Mama, mama, kaka, mbona mama amki?
Mama mdogo. Jirani, nakuomba nilindie dada yangu. Nakuja sasa hivi.
Jirani, jirani. Ah, nimeachwa na ndemwa. Kivumbi leo. Hapa lazima niseme hapa. Utapona dada yangu.
Mama mdogo, nyumbani kuna matatizo. Dada yangu kawa kama hajielewi, yani kapatwa na ukichaa wa ghafla. Sasa mama mdogo, hili ni swala la kifamilia. Mpaka kuona nimekuja hapa, mimi nimeshindwa. Na msaada wangu ni wewe, hamna msaada mwingine zaidi yako mama mdogo.
Kwa leo ndo mnajua kama mimi mama yenu mdogo, si ndio? Kwa sababu dada yako ana shida, wewe leo ndo mmenijua kama mimi mama yenu. Toka mama yenu afariki kwangu mlishai kuja? Eh? Au ndo mmekuja leo kwa sababu mna shida? Ina maana usingekuwa na shida kwangu usingekanyaga, si ndio Kipanga?
Sitaki kusema hivyo mama mdogo.
Sasa nisikize ninachokwambia. Mimi na mama yako ugomvi wetu mkubwa ni mali. Kanidhulumu haki zangu mimi. Si unanielewa? Tena nina uchungu sana na hili swala kuongea na wewe. Nisikilize Kipanga. Hivi ninavyoongea na wewe, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Si unanielewa? Shida zenu siwezi kuzitatua sasa. Kapambaneni na hali zenu.
Mama mdogo.
Toka!
Huyu ni mama mdogo kweli? Au tulibambikiziwa?